الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. معاشر المسلمين الأفاضل، اسمحوا لي اليوم أن أنتقل بحضراتكم إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Leo kidogo itabidi munisame, twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nina hakika msamaha wenu utapatikana kama safari yetu ya leo itakuwa inaelekea kwa Sayyiduna Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad sisi ni vipenzi vyake. Bwana Mtume siku hizo alikuwa na huzuni kubwa. Akapita mmoja miongoni mwa masahaba akamuuliza, ya Rasulallah, limadha naraka hazina? Ya Rasulallah, mbona una huzuni kubwa leo? Bwana Mtume akajibu akasema, qalbi ishtaqa qalbi ila ahbabi, hapa nilipo moyo wangu unawawaza na kuwafikiria vipenzi vyangu. Sahaba wakashtuka, kumbe sisi kila siku tuko na Mtume, kumbe sio vipenzi vyake, kuna vipenzi vyake ambao anawafikiria na kushughulishwa na moyo wake. Ya Rasulallahi, awalasna ahbabak, hivi sisi sio vipenzi vyako ya Rasulallah? Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu, nyie ni wenzangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada yangu mimi, yu'minuna bi walam yarauni, watakaokuja kuniamini kwamba mimi ni mtume kweli, hali hawakuniona. Hao wanaingia katika alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Haulai ahbabi, hao ndio vipenzi vyangu, watakuja kuamini kwamba mtume yuko na ni mtume wa haki, lakini hawakuniona. Nyie mnaniona sasa hivi. Kwa hiyo hao ndio vipenzi vyangu. Katika hadithi anaipokea Imamu Ahmad anasema Bwana Mtume kawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassirina wengine wakasema tuba ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Kwa hiyo atapata ngazi mtu peponi, liman raani, yule ambaye kaniona mimi, wa amana bi, kisha akaniamini. Kisha Mtume akahesabu tena akasema, thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba, liman raani liman amana bi wa lam yarani. Kisha amepata ngazi hiyo mara saba, yule atakayeniamini hakuniona. Leo tunakwenda kwa muallimuna al-a'zam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na tunapokaa mbele ya Mtume tunakaa majlisa almuaddab amama almuaddib, kikao cha mtu mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume. Angalia, Mtume siku moja anatembea na sahaba zake katika kusaka huko porini, wakapata mnyama kwa ajili ya kuchinja, wakamchinja. Na kabla ya kuchinja, mmoja akataka fadhila zile azipate yeye, asiwape tabu wenzi wake, akasema alayya dhabhuha, mimi ni juu yangu chinjo lake, tamchinja mimi huyo. Sahaba walikuwa na mazoea, hawataki kumpa tabu Mtume. Alayya dhabhuha, ni juu yangu mimi kumchinja huyo. Mwingine akasema wa alayya salkhuha, na mimi ni juu yangu kumtoa ngozi, kumchuna. Mwingine akasema wa alayya tabkhuha, na mimi ni juu yangu kumpika. Wakakuta kwamba hakuna kazi walioibakisha kwa mnyama yule ambayo Mtume atachukua. Kazi yake ni kusubiri kilichoiva akala basi. Bwana Mtume akawaambia, wa alayya jamu lhatab, na ni juu yangu mimi kukusanya kuni, nitampika na nini huyo? Wakaona kwamba kazi kubwa kumbe wameiacha, ameichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kuchukua kuni kwa ajili ya kupikwa kitoweo kile kwa ajili ya maisha yao. Sisi tunaelekea kwa mtu kama huyu mwenye karam na fadla na hospitality, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Furqan, wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha umuhimu wa kushikamana na masemo aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Anasema siku hiyo atauma vidole mtu aloidhulumu nafsi yake kwa kutokumfuata Mtume, aseme laitani ningechukua njia aliyokuwa akaichukua Muhammad ibn Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya mtu fulani ni rafiki yangu. Laqad adallani, mtu huyo amenipoteza, nikamfanya yeye ni badala ya Muhammad, kumbe kanipoteza mtu huyo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, kaniweka mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba dhikri imeletwa na mletaji wake ni Muhammad ibn Abdullah. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, na amekuwa shaitani kwa binadamu ni mwenye kumdhalilisha kwa aina zote, kwa kuwa kamwekea pazia kwamba usimfuate Muhammad, na yeye kakubali. Maskini kumbe anaingia katika hasara. Siku hiyo analia, anasema ya laitani lam attakhidh, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya rafiki mtu fulani, kwa kuwa nilimsikiza yeye nikakosa kumsikiliza Bwana Mtume Muhammad. Kumbe kheri zote zilikuwa zinapatikana katika kumsikiliza Mtume anasema nini. Wa yauma ya'uddu dhalim, ni siku gani hiyo Waislamu? Ni siku ambayo atauma vidole dhalim. Binadamu haumi vidole isipokuwa kwa sababu ya hasara ya jambo. Ni ishara ya kwamba kitu alichokuwa amekitarajia hakukipata, na ni ishara ya kwamba hasara imempata katika maisha yake au katika jambo lake, ndipo anapouma kidole chake. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema yauma ya'uddu dhalim, ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo?
Atakayeuma kidole dhalim? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara.
Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo atakayouma vidole dhalim? Yauma yafiru almar'u min akhi, ni siku mtu atakapomkimbia nduguye, wa ummihi wa abi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa bani, na mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake linalomshughulisha yeye mwenyewe bila kumshirikisha mtu mwingine. Yauma ya'uddu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma kidole mtu. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ni siku gani hiyo? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, ni siku ambayo atasimama Jibrili na malaika wengine wamepiga safu kwa ajili ya hukumu. Siku hiyo la yatakallamun, hakuna ruksa ya kuzungumza, uzungumzi ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Yauma naqulu lidhalimi la tatakallam wa naqulu lilmadhlumi taqaddam, ni siku ya kuambiwa dhalim usizungumze, na akaambiwa mazlum, sasa toa habari za mazlumu yako. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, na atakayepewa idhni ya kuzungumza hasemi porojo mbele ya Allah, la sawa ndilo atakalolizungumza. Yauma yauddu dhalim, ni siku ambayo aliyejidhulumu nafsi yake kwa kutomfuata Mtume Muhammad atauma vidole. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun, ni siku ambayo haitofaa mali wala banun, wala hawatofaa watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, wayahmilu baina jambaihi qalban saliman, huku kaja na moyo ulosalimika na madhambi. Yauma yaudhu dhalim, ni siku ya kuuma kidole watu. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, ni siku tutayoikunja mbingu kama mfano wa ukurasa wa kitabu. Siku itakapokunjwa mbingu ya ambayo tunaiona ina nguvu zake zote, lakini ikakunjwa kama unavyoukunja ukurasa au kitabu, zile karatasi zake ukazikunja kunja, ndivyo siku hiyo mbingu zitakavyokunjwa. Yauma yaudhu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma vidole dhalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu?
Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wayuhadhdhirukum Allahu nafsah. Siku hiyo, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku nafsi itapata kila ilichokitenda cha kheri muhdara, kimekurubishwa, kimeshaletwa, kimeorodheshwa. Wama amilat min suu, na kile ilichokifanya kwa uovu kimeorodheshwa pale pale. Anaambiwa sasa, angalia. Akatamani kwamba asingefikishwa mahala alipofikishwa, akatamani kwamba mahala pale naye asifike. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu Waislamu? Watara almujrimina yaumaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wataghsha wujuhahum nnar. Watara almujrimina yaumaidhin, utawaona mujrimina siku hiyo, muqarranina muqayyadin, wamefungwa, fil asfad, katika vyuma, sarabiluhum, nguo zao walizozivaa, min qatiranin, zina alama ya mada shadida alishtial, nguo zilizokuwa zimepakaa kama petroli ambayo inayovuta moto kwa mbali, ndizo nguo watakazovishwa, ishara ya kwamba wako karibu na moto kuliko pepo ya Mwenyezi Mungu. Yauma yauddu dhalim, hiyo ni siku atakayouma vidole dhalim. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafiya, siku tutakurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachokuwa kimefichika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna siri. Yauma tubila sarair, siku hiyo siri zote zinawekwa wazi. Yule alofanya dhambi fi lailati dhalma, katika usiku wa kiza, hakuna yoyote anayemuona isipokuwa yeye na anayefanya naye dhambi. Siku hiyo inawekwa wazi. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida. Nafsi itatamani siku hiyo kuwe na amad kama mfano wa matla ya mashrik na maghrib. Yauma yauddu dhalim, siku atakayouma kidole dhalim. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Waislamu? Ni siku gani? Wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa lian'amikum فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أي يوم هذا؟ يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Siku atakumbuka binadamu yale aloyaendea mbio. Waburrizat aljahimu liman yara, na moto wa jahannam ukakurubishwa ukawekwa karibu, mtu akawa anauona dhahir shair. Fa amma man, ama yule ambaye kwamba alipiga sunna za mtume na njia ya mtume akaiweka mbali. Fa amma man tagha, akachupa mipaka, akawa ni mwenye kuingia kwa kichwa kichwa katika kumaasi na kumbarizi Mwenyezi Mungu kwa madhambi.
Wa athara alhayata dunya, na akachagua uhai wa dunia kwamba ndo uhai anaoutaka, akhira hana haja nayo. Athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, karamu yake ni moto wa jahannam. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu Waislamu? Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna minhum ya rab. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma ya'udhu dhalim, yauma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yauma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Siku tutaiambia Jahannam, je, Jahannam umekwisha kujaa, tusiwalete tena huko watu, hakuna nafasi. Fataqulu, nayo Jahannam ijibu iseme, hal min mazid, wako watakaokuwa wanyongeza ya Rab, kama wapo walete. Na hii ni hiwarun baina jahannama wa baina khaliqi jahannam. Hal min mazid, je, wapo wengine? Anaambiwa ndiyo wapo, wanapelekwa. Ndugu yangu Muislamu, hii ni siku kubwa, ni siku ambayo inahitajia istidad kuliko siku yoyote nyingine. Ni siku ambayo binadamu anatakikana ajiandae na kila aina ya kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Yaumu tawilun, ni siku ndefu, wa hauluhu, na kuna vitimbi na vituko vikubwa. Ya Aba Dharr jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq. Ewe Aba Dharr, fanyia tajdidi jahazi lako, bahari unayosafiria kina chake kirefu. Wa khaffif alhamla, na mzigo utakaobeba ndani ya jahazi hilo uwe ni hafifu. Fa inna alaqabata kaud, kwa sababu kizingiti huwezi kuchupa, pamoja na mizigo yako hiyo ndo utaporomoka kabisa. Akhlis alamal, na kazi unayoitenda ifanye iwe safi iwe nzuri. Fa inna an-naqida basir, kwa sababu mkaguzi wa amali hiyo ni muoni wa ndani na nje. La yukhfihi shay'un, hakuna kitu kinaweza kumghibu kikawa kimepotea kwamba mtu Mwenyezi Mungu asikione siku hiyo. Yauma ya'uddu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma vidole, ndugu zangu Waislamu. Ikhwani, kama hiyo ndo siku ya kuuma vidole, madha a'dadna liyaumi ya'uddu dhalim, madha a'dadna lihadha alyawm alladhi ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi. Sisi tumeandaa nini kwa ajili ya siku ya kuuma vidole, siku ya kusaga meno, siku ya hasira, siku ya nadama, siku ya majuto, siku ya kilio, lakini hakifai kitu. Madha a'dadta ya akha almuslim, ewe ndugu yangu Muislamu, umeandaa nini? Ukiwa na harusi ya mwanao unaandaa miezi miwili mitatu kabla. Ukiwa na jambo lako lolote zuri unaliandalia kabla haijafika. Kwa nini hujiandai na yauma yaudhu dhalimu ala yadayhi? Mbona hakuna preparation zozote kwa ajili ya siku kubwa kama hiyo? Yauma yaudhu dhalim, ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ni siku utakaoona watu wamelewa, lakini hawakunywa ulevi wowote. Ni kwa sababu ya hali ya siku hiyo imewalewesha kwa vitimbi vyake.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma ya'uddu adh-dhalim. Ayu yawmin hadha? Yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hakuna amali uzito wowote siku hiyo utaiona mbele yako, utahesabiwa kwa amali hiyo. Na hakuna nyumba kwa wakati huo isipokuwa nyumba mbili tu, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, imma motoni au peponi. Huma mahallani, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dara takhtaru. Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru. Ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilah wa in khalafta fannaru. Huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Ma lilibadi siwa al-firdaus in 'amilu wa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Hakuna nyumba kule tunakokwenda Waislamu, zipo nyumba mbili tu, moto na pepo. La lilmar'i ghayruhuma, bin adam hana nyumba nyingine isipokuwa hizo. Fandhur linafsik, chagua mwenyewe. Aya dari takhtaru, unachagua ipi kati ya nyumba mbili hizi? Unachagua janna au jahannam? Unachagua sair au firdaus? Fandhur linafsika aya dari takhtaru. Anasema ma lilibadi, hawana wale waja wema, siwa alfirdausi in amilu, isipokuwa pepo ya Firdausi kama watafanya kazi. Wa in hafau hafwatan farabbu ghaffaru, na kama watateleza mtelezo Mola wao atawasamehe wakiomba msamaha. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Kwa nini huifanyii kazi binadamu uliopewa akili? Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumewakirimu binadamu, tukawapa akili, tukawapa uzuri na tukawapa na neema na tukawachukua. Kukawa kuna transportation ya hali ya uchumi ya baharini na nchi kavu, na tukawafadhilisha, tukawafanya wao ni bora kuliko kitu chochote kingine katika ulimwengu. Umepewa akili hiyo na ubora huo, uifikirie siku. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, ni siku ambayo nyoyo zitabadilika zizunguke kwa ajili ya kipigo na kisago cha siku hiyo, na macho haya yatakuwa ni yenye kwenda juu bila ya kufungika kwa sababu ya fadhaa ya siku kubwa kama hiyo. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Wenye akili wakaitumia. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawma. Wanaitumia kwa sababu wameijua siku hiyo, wanaambia inna nakhafu min rabbina yawman yawman abusan qamtarira Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. أي يوم هذا؟ Ni siku gani hiyo? Yaumu yaudhu dhalim, yauma yaudhu dhalim, ni siku ya mtu alojidhulumu nafsi yake akamweka mtume pembeni, akasema Uislamu umepitwa na wakati, akasema hakuna chochote, hakuna waliokufa akarudi, hakuna pepo, hakuna moto, tukifa ndo tumekufa, upuzi mtupu. Ndo siku atakapouma vidole vyake. Umepewa akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufananisha na mnyama kama utaitumia akili yako kuiogopa siku hiyo. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Tumewaandalia watu wengi miongoni mwa majini na watu moto wa Jahannam. Watu hao wana nyoyo hawatambui na nyoyo zile, wana macho hawaoni kwa macho yao, wana masikio hawasikii kwa masikio yale. Ulaika kal an'ami bal hum adall, watu hao ni sawa na wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wapo wanyama ambao ukiwaangalia utadhani wana akili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna lakum wadhkuru isma Allahi alayhi. Hapa Mwenyezi Mungu anamtaja nani? Anamtaja mbwa, anamtaja mbwa. Anasema wanauliza wamehalalishiwa nini hao? Waambie kwamba mmehalalishiwa vilivyokuwa vitamu na vizuri. Wama allamtum min aljawarih, na miongoni mwa wale ambao kwamba mumewafunza, mumewafundisha, yani mbwa wanaokwenda kusaka na bosi wao katika misako. Mwenyezi Mungu anasema hawa allamtum, mumewafundisha, mkiwaambia kamata anakamata, kiwaambia achia anaachia, ukiwaambia kuja anakuja, ukiambia nenda anakwenda. Binadamu ukimwambia nenda anakuambia sendi, ukimwambia njoo anakuambia siji, ukimwambia kamata anasema sikamati. Sasa huyu na yule alofundishwa nani bora? Ndo Allah akasema ulaika kal an'am bal hum adall, wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wanyama wanashika amr. Wa min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah, munawafundisha wanyama hao mbwa yale alokufundisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nimetoa ruksa kwa sababu ya mafundisho mliyowapa na wakayakamata mbwa wenu, fakulu mimma amsakna lakum, kuleni kila watakachokukamatieni mbwa wenu hao. Mbwa kama kenda kachukua kitu kama paa au nini, Umemtuma, unaambiwa piga na bismillah, akimkamata yule unakuja unachukua unakula moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fakulu, kuleni mimma amsakna lakum, yale yalokamatwa na mbwa wenu, lakini wadhkuru ismallahi alaihi, tajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Hawa ni mbwa ambao sisi tunawaita najasatul mughalladha, lakini wamekamata amri, wamepata sharafu hii kwamba wanaitwa muallam, mbwa walofunzwa wakafundishwa. Kwa hiyo sio kila wanyama. Mwenyezi Mungu anasema bal hum adall, hao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Sayyiduna Sulaiman alipokuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, salatul istisqa, akifika njiani anasikia mdudu chungu anazungumza. Fahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni walinsi wattairi fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mdudu chungu akatoa notice na indhar, anawaambia familia yake na wenzi wake, ingieni ndani ya mashimo yenu, asije akakukanyageni Sulaimani na jeshi lake, hali nyinyi ni viumbe hafifu, hakuoneni. Chungu kaweza kusimama akatoa hutuba akawaonya wenzake. Binadamu hataki kuwaonya wenzake. Wenzake wakasikia wakaingia katika mashimo. Binadamu tunaambiana hatusikilizani. Usizini ndo mwanzo, anasema wewe mwenyewe unazini hapo. Usikuibe, anasema itaishi vipi mtu bila kuiba? Usiseme uongo, haiwezekani. Chungu wakasikilizana, udkhulu masakinakum, ingieni katika mashimo yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sulaimani kwa sababu ya hiba na sharaf, fatabassama dahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Rabbi, umenipa uwezo wa kusikia vijidudu hivi vinazungumza. Ya Rabbi, niwezeshe kuishukuru neema yako ulioneemesha mimi wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili. Wadudu wanapeana notice na lecture, wanasikilizana. Binadamu hatusikilizani. Anatoka Sulaimani anakwenda kuomba mvua, anamkuta chungu yule yule kalala chali, mikono kaielekeza mbinguni, anasema ya Rabbi aghithna lima tuhlikuna bima faala sufaha, ya Rabbi tupe mvua, mbona unatuangamiza kwa madhambi ya Bani Adam? Sulaimani anasikia, anawaambia wenzake na jeshi lake, irji'u faqad kafakum an-nahl an-namlu, rudini majumbani, dua mnaotaka kwenda kuomba ishaombwa na mdudu chungu. Wakirudi kwao, fa idha samau tatalabbad, mvua inanyesha kwa fadhila ya dua ya wadudu chungu. Si tunaomba mvua miaka nenda miaka rudi, hainyeshi. Sie tunaambiwa tumuombe Mungu, hatutaki kumuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa amri, niombeni na mimi nitakupeni. Unashindwa mpaka kuinua mikono ukisema ya Rab. Wadudu wanasikiliza amri. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Hapa Mungu anatoa amri kwa mdudu mwingine anaitwa nani? Nyuki. Akamwambia, ewe nyuki we, nyumba zako iwe katika miti, nyumba zako iwe katika majabali, nyumba zako iwe katika mizinga wanaoiandaa watu. Na nyuki hakukubali isipokuwa afuate amri hii hii ya Mwenyezi Mungu, ima mtini, jabalini, katika mzinga. Anafuata amri ya nani? Ya yule alomwamrisha. Kisha akamwambia thumma kuli min kulli thamarat, kila kitu unachokiona kwamba kinafaa kula kula. Kafuata amri ya yule aliyomwamrisha. Fasluki subula rabbiki dhululan, fuata amri ya Mola wako musakhara, kwa kufuata amri ya wale wanaokutega na kufanya wewe ni biashara kwao wao. Binadamu wanakutumia musakhara. Kama Mungu hataki nyuki hao wanaenea kila mahali, hatuishi sisi kwa salama.
Wanaingia mpaka majumbani, wanafanya mambo yao wanayoyafanya, hatukai. Sasa hivi hapa wakiingia 15 tu jalsa yote inavunjika, lakini musakhara, wanakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wape faida hao. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, wape asali tena tofauti mbalimbali, ni shifaa kwao, wanapoa kutokamana na asali ile. Inna batna akhi bihi waja. Sahaba mmoja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu linamuuma, lina maumivu. Mtume anamwambia isqihi asalan, mpe asali huyo atapoa tu. Kenda kamnesha kijiko cha asali, ndugu yake anamuuliza vipi hali yako? Anasema imezidi. Karudi kwa Mtume kamwambia Rasulullah, la zala bihi waja, bado linamuuma tumbo lake. Akamwambia isqihi asalan thaniyan, kampe tena dozi ya pili ya asali. Ilikuwa dozi haijakamilika. Mtume akamwambia nenda kampe tena asali. Kampa asali, akamuuliza unajisikiaje? Anasema sasa hivi ninaendesha kama gari bovu. Akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, la zala bihi waja, bado. Akamwambia isqihi asalan thalithan, mpe tena asali mara ya tatu. Sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu kasema ukweli. Wakadhaba batnu akhika isqihi asal, na tumbo la ndugu yako ndo linasema uongo, mpe asali. Mungu asemi uongo, anasema ni shifaun linnas. Kwa nini asipoe huyo? Mpe asali. Kapewa asali, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa afueni akapoa. Kumbe ile kuendesha na kuharisha ilikuwa ni kusafisha kile kilichokuwa ndani na kutolewa yale yalikuwa ni maumivu na maradhi, mwisho kapoa. Shifaun linnas. Nyuki hao ndugu zangu Waislamu. Waqala ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Kauliza Suleiman, yuko wapi Hudhud? Hudhud haonekani. Hudhud aliporudi akamwambia, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani as-sabili fahum la yahtadun alla yasjudu lillah. Ndege huyu anafanya dawa ya kumwokoa mtu kutoka katika ibada ya shirki ya kuliabudia jua. Anamwambia Suleiman, nimepata watu wanafanya ibada ya kuabudia jua, hawamwogopi Mwenyezi Mungu watu hawa. Kapewa barua, kaipeleka barua, ikawa ni Minister for Information kwa Sayyidina Suleiman, akapeleka akarudisha na majibu. Mwisho kamleta Sayyida Balqisi mpaka katika ardhi ya Palestine. Alipokuja kwa Suleiman, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, nimeshakuwa Muislamu, kazi hii yote ya kumtoa kule imefanywa na ndege Hudhud. Sisi tunapewa akili na uwezo na maguvu, alafu bado hatuzitumii. Ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Ni siku gani ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza hapa? Na je, tumejiandaa na siku hiyo? Ayo yaumin hadha wa nufikha fi sur, siku litakapopulizwa baragumu. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, watakufa wote walokuwa mbinguni na ardhini isipokuwa atawapenda Mwenyezi Mungu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapulizwa baragumu la pili, utatahamaki umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu akuite mbele yake. Wa wudhi'a alkitabu, na kiwekwe kitabu daftari lako ulilochuma katika ulimwengu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona watu waovu siku hiyo wana shafaq, wanatetemeka, wana wasiwasi kutokamana na yale yalokuwa ndani ya buku lile. Wayakuluna, na wanasema kwa nafsi zao, ya wailatana, ole wetu. Baada ya kufungua kurasa mbili tatu tu, walifunga wenyewe buku lile wakisema, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini?
La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna dogo wala kubwa, yote yameorodheshwa. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, yote watakayoyafanya watayapata yameorodheshwa, na Mola wako hamdhulumu mtu yoyote, awe mdogo mkubwa, maskini tajiri, mrefu mfupi, au mnene na mwembamba, wote watakuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Niqashu ni iendelee pale, jidalun na niqash, kitabu kitolewe, aambiwe mja wangu, iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako, macho nimekupa na kila facility zote nimekupa, kwa hiyo iqra kitabak, soma kitabu chako. Kinasemaje kitabu chako? Hapo kukisoma kitabu ni baada ya kupewa. Hebu njoni katika Suratul Haqa tuone namna vinavyorushwa vitabu na kupokelewa. Yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafiya faamma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa al-khati'un. Kitabu kishatolewa hapa. Amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule atakayekipokea kitabu hicho kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, hayaqul, atawaambia njoni, haumqra'u kitabia, chukueni someni kitabu changu. Yatabaha bikitabi wayakadu yatiru farhan, anakurubia kuruka kwa furaha ya siku ile. Haumqra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yakini kwamba nitakuja kupokea ripoti yangu hii, tapokea kitabu changu hiki. Mulaqin hisabia, yuko wapi mtu huyo wa Islam? Fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Alaishu nafsuhu radhiya, fama baluka biman yaishu fi dhalika alaish, maisha yenyewe yameridhiwa, je, mwenye kuishi katika maisha yale? Yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa, atazungukwa mtu yule na watumishi. Watumishi hao kawasifu, wanasema idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona utadhania wao ni lulu iliyosafishwa. Hawa ni watumishi. Mtumishi kama lulu, je, mwenye kutumikiwa atakuwa kama nini? Atakapopata kitabu chake kile kwa mkono wake wa kulia, atawaita wenzake, atawaambia iqra'u kitabi, someni kitabu changu, nilikuwa na yakini kwamba nitapata kitabu hiki. Fahuwa fi ishatin radhiya, Atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa, fi jannatin aliya, katika pepo ya hali ya juu, kutufuha dania, matunda yake yamekurubishwa. La tukallifuka qiyaman au qu'uda, hayakukalifishi matunda yale. Mahala ulipo ndipo yanapokusogelea, unakata tunda na unakula hamu yako unavyotaka. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Waislamu watakaopokea vitabu hivi ni wale walomcha Mola wao hapa ulimwenguni wakafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepokea kitabu kwa mkono wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, bora nisingekipokea kitabu hiki au nisingepewa kitabu hiki. Wala ma adri ma hisabia, wala nisingelijua hisabu yangu iko vipi. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora kifo changu ingekuwa ndo mwisho wa maisha yangu, nisingefika mahala nilipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutoa vitabu kutakuwa na wengine ni wakaidi. Anasema Allah, siku watakaposimamishwa mbele ya Mola wao, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, na wataapa mbele ya Mola wao kama wanavyoapa mbele yenu. Atasema mtu huyo katika kitabu chake kuna mambo ambayo hakuyafanya, atamwambia ya Rabbi ma hadha innani ushiduka ala annani ma faaltuhu, jambo hili mie natoa ushahidi kwamba mie sijui, sikulifanya, mmedhulumiwa mie, nimekuwa hapa mie sijazini siku ya Ramadhani, mbona iko hapa Ramadhani imezini? Ya Rabbi, nimedhulumiwa mie. Ataitwa Munkar, ataitwa Raqibun na Atid, wataletwa mbele ya mja yule. Akatabtuma ma lam yafalhu abdi, malaika wangu je, mumeandika yale ambayo kwamba mja wangu hakuyafanya? Anasema yeye hajazini mwezi wa Ramadhani. Juzi nilipita mahali hapa hapa Unguja, nilimsikia mmoja anasema, bwana twende zetu bwana Ramadhani hii. Anamwambia mwenzake, nafikiri ilikuwa wamezunguka wametafuta hawakupata mtu. Sasa anamwambia mwenzake, bwana twende zetu Ramadhani hii. Yule mwenzake wallahi akamwambia, Ramadhani mchana tu bwana, Ramadhani mchana tu, maanake usiku kama kawaida. Sasa siku hiyo atalikuta katika daftari lake, atahoji, huu mwezi ulikuwa tukiutukuza sisi, ni mwezi mtukufu huu, binadamu kasahau. Raqib na Atid wanauliza, akatabtuma ma lam yafalhu abdi, je, mumeandika kitu ambacho hakukiandika mja wangu? Wasema ya Rab, hakuna tunachokiandika isipokuwa anachokifanya mwenyewe. Naam, alichokifanya ndicho tulichokiorodhesha. Sasa anaambia na hao malaika wangu vipi? Wanasema uongo? Wanasema ya Rabbi, hao wako pamoja nawe, wewe unalolitaka wewe watalisema lile unalolitaka wewe. Mwenyezi Mungu atasema sasa, shahidi wenu mnamtaka awe nani? Aambia nuridu shuhuda min indina, wawe mashahidi hao watokamane na sisi wenyewe. Aambia basi itmainu, nyamazeni hapo hapo mlipo. Alana nuhdhiru lakum shuhuda min indikum, sasa tutakuleteni mashahidi kutokamana na nyie wenyewe. Atafurahi, labda ataletewa yule mkewe alikuwa akisema naye uongo kule ulimwenguni, au ataletewa rafiki yake walikuwa pamoja naye alomwambia kwamba Ramadhani leo, yeye akamwambia Ramadhani mchana tu, akafikiri ndo atakuwa atamtetea siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ataambia mdomo, sio kazi yako kuzungumza sasa hivi, mikono tamka. Mikono itasema we unapinga nini mbele ya Mungu bwana? Si Laila yule tulimkamata sisi tukamwingiza ndani ya ile maktuu, tukamwingiza tukampeleka usiku ule, mikono si ndo tulofanya kazi ya kumkamata? Sasa unapinga nini? Mikono haijamaliza, miguu inasema sie tulikupeleka Mpabwa wani, ukatafuta tafuta ukakosa pale, ukenda mpaka Tembo Hotel kule ukatafuta ukakosa, ukaingia Forodhani pale, sisi ndo tulikupeleka pale, ukawahi pale.
Na sasa hivi unasema hukupata, uoni haya we mbele ya Mungu. Miguu haijamalizika, qit'atun min lahmi, farji yake inazungumza, na mimi ukanipeleka sehemu ambayo si halali yangu. Wewe huna haya wewe. Kila kitu kitakapozungumza pale, mja yule ataanza kujipiga. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Watakapofika wakati huo, Allah anasema shahidu alaihim, watashuhudiwa. Shahidu alaihim, vitu vitakavyotoa ushahidi juu yao, sam'uhum, ni masikio yao, wa absaruhum, na masikio yao, wa juluduhum, na ngozi zao. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, watatoa ushahidi masikio na macho na ngozi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Waqalu lijuludihim, wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, mbona mnatutia ushahidi, mbona mnatoa ushahidi kwa tuangamizwe sisi mbele ya Mola wetu? Qalu, ngozi na macho na masikio zitasema antaqana Allah, alotusemeza sisi ni Mwenyezi Mungu, ametoa idhni hiyo. Alladhi antaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ambaye amesemeza kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndo alokuumbeni kwa mara ya kwanza. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye kinarudi kila kitu. Yeye ndo tupa ruhusa ya kuzungumza, tumezungumza. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Nyie mlidhani kwamba Mungu hayajui mnayoyafanya, mlidhani kwamba Mungu anaghafilika kama kiumbe alioghafilika na nyie. Basi leo mmeyaona yote yako wazi, yote yako wazi. Mwenyezi Mungu anasema fa in yasbiru fannaru mathwan lahum, fa in yasbiru fannaru mathwan lahum, kama watasubiri watafanyaje, chochote kitakachotokea. Sasa hapa moto ndo mashukizi yao. Wa in yastatibu fama hum min almu'tabin, wakileta kesi nyingine zote lawama na nini na nini, shaitani ndo alotughuri akatu. La, hapa hakuna tena kupewa idhni ya kutoa mtu kesi zake. Kitabu kinasema nini? Kwisha nini sare, annaru mathwan lahum, waelekezeni motoni, huko ndo kwao. Watu wanaelekezwa kule. Wasiqa alladhina kafaru, na wakachungwa chungwa wakapelekwa wale walokufuru kumkufuru Mola wao, wakapelekwa wapi? Ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha waqala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin. Wakichungwa chungwa wakipelekwa katika milango ya moto, wataipata milango ile inafunguliwa kwa ajili yao, na ikifunguliwa inafungwa kwa sauti ambayo ni raab, sauti kali kama radi, kama vile katika seli mtu anapopelekwa kule. Kuna idhilali kila aina, na seli inakuwa imefungwa, haiachi wazi ovyo ovyo, mpaka atakapoletwa mtu inafunguliwa, alafu ndo anafungiwa ndani, inafungwa tena, inafungwa kwa sauti ya kuhamasisha, inafungwa kwa sauti kubwa. Na kule ndani utashangaa wanavyohesabiwa watu. Katika baadhi ya jela wanahesabiwa kwa rungu. Mtu kasimama hapa, anakuja afande anahesabu 1, 2, 3 kwa rungu ile. Tena ukisema ih, afande ameumia, afande anasema umenikosesha hesabu, tutaanza tena mwanzo. Anaanza mwanzo 1, 2, alhasil idhilali.
Sasa hii ni picha tu iliyokuwemo katika ulimwengu, tunaoneshwa kwamba yanaanza hapa madogo madogo, lakini kule mmeoneshwa ile true picture ya mambo yenyewe yatakapokuwa kule. Watakapofika futihat alaihim abwabuha wa futihat, itakuwa moto futihat, umefunguliwa milango yake kwa ajili yao. Yani wakifika mlango umefungwa, anafungua kwa ajili yake yeye. Na walinzi wa motoni wanaouliza, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakuja mitume kukuhofisheni? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakikusomeeni aya za Mola wenu. Qalu bala, wanasema kweli wamekuja. Walakin haqqat kalimatu ladhabi ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ukishaandika mambo yamekuwa haya, leo tunaadhibika, haya ingieni motoni. Wanakwenda motoni. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na wale waliomcha Mola wao wakachungwa chungwa wakapelekwa peponi makundi makundi. Hatta idha jauha wafutihat abwabuha, wakifika watakuta milango ile haikufungwa, iko wazi kuanzia mwanzo, inawasubiri wao waingie tu. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi wao watawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibtum, mumesafika, mmekuwa wazuri, fadkhuluha, ingieni, khalidin, milele milele kwa milele, piteni muingie katika pepo yenu. Wataingia kule, na atakapoingia mja yule ndani ya pepo, kuna milango yake minne. Babun bainahu wa baina azwajihi min alhuri alain, mlango wa kwanza anapitia wake zake wa huri alain. Anakuja huyu, anakuja na mwingine na mwingine na mwingine. Hurul aini ni wanawake wa peponi warembo. Sasa kuna mlango wa wake zake mahsusi wanapita, na mara nyingine anashtukia yule mja, anamkuta mwanamke mrembo kasimama mahali chini ya mti, anamsubiri yeye, anamuuliza man anti, wewe ni nani? Mwanamke yule anajibu anasema, ana mimman qala taala waladaina mazid, mimi ndio wale aliozungumza Mwenyezi Mungu akasema na ziada inatoka kwetu, kwa hiyo mimi ni ziada yako. Anachukua na ziada ile anapeleka. Baadaye atakuta na mwingine, atamuuliza man anti, wewe nani? Atamwambia ana mimman qala taala fala tadri, haijui nafs ma ukhfiyat lahu min qurrati ayun, min qurrati ayn, haijui nafsi imefichiwa nini. Ma ukhfiyat lahu, haijui kile ambacho kwamba imefichiwa, imewekewa akiba. Kwa hiyo imewekewa akiba, mimi ndo nilowekewa akiba wewe, kwa hiyo nichukue mimi halali yako. Kila anapopiga step anaona anachukua ghanima kwa ghanima. Babun bainahu wa baina zuwarihi, na uko mlango mwingine baina yake na wale watakaomzuru katika pepo. Wanakwenda wanasema twende tukamzuru fulani. Mwenyezi Mungu atujalie tuzuriane peponi ya Rabb. Atasema twende kwa fulani tukamzuru, watafika mpaka kwake, wataulizana. Yule bwana mmoja atasema mie nilikuwa na rafiki yangu lakini sijamuona katika pepo. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakabiliana baadhi yao kwa baadhi nyingine, wataulizana. Qala qailun minhum inni kana li qarin, mwingine anasema mimi nilikuwa na rafiki, yaqulu, alikuwa akisema innaka la min almusaddiqin, kwamba wewe unaamini idha mitna wa kunna turaban, kwamba sisi tutakapokufa tukawa mchanga tukioza, kwamba tutarudishwa tena katika hali nyingine, tutafufuliwa. Sasa rafiki huyo alikuwa akiniambia maneno haya, sijamuona, sijui yuko wapi. Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia hal antum muttali'un. Kuna mlango wengine watatu, babun bainahu wa baina ahli an-nar. Mlango huu ana ufunguo, anatizama watu wa motoni, anaona picture live vile inavyoendelea kule. Ataambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu chungulia upande ule kama unamtaka rafiki yako yule. Fattalaa faraahu fi sawa'il jahim, atafungua atamuona katikati ya moto wa jahim. Qala, atasema tallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, in kitta laturdin, umekaribia kunipoteza duniani. Walaula ni'matu rabbi, na lau si neema ya Mola wangu, la kuntu min almuhdarin, ningekuwa mmoja katika watu waliohudhuriwa katika moto huu wa Jahannam. Waislamu, yauma yautu dhalim, Hii ni siku ambayo mtu atauma vidole alokuwa ni dhalimu wa maisha yake. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mola wenu azza wa jal, kama mlivyotoka huko mtarudi huko. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ya binadamu kile ilichokichuma ilichokifanya, italipwa siku hiyo. Yauma yauddu dhalimu baina yadaihi. Ndugu zangu Waislam, leo ilikuwa ninakutoeni kidogo kutoka katika sira ya Sayyidina Muhammad. Tulikuwa tunataka kuzilea nyoyo zetu, tuzilee nyoyo kwa ajili ya siku yauma yaudhu dhalim. Nilikuwa nataka kukubadilishieni chakula, msije mkasema lan nasbira ala taamin wahid. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislam, tuonane tena kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka kumwambia Ustaz Sheikh Said, leo tusiweke masala kwa sababu wakati umepita zaidi ya ule uliokuwa wa kawaida, na kesho inshallah masala yataendelea kama kawaida kwa watoto wetu, na darsa yetu tutaimaliza kesho katika sira ya Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu akitupa uwezo na uhai. Inakwisha kesho sira ya Sayyidina Abu Bakr, darsa inaendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair.